Jina langu naitwa Catherine Kameka.
Jina langu ni Sande Matoi.
Karibu katika kipindi chetu cha NHIF na jibu la swali lako. Leo tuko hapa kukuelezea kuhusu kifurushi chetu cha Mikumi Afya. Kifurushi cha Mikumi Afya ni kifurushi ambacho ni moja ya vifurushi vya NHIF. Sasa leo tuko hapa kukuelezea kwa nini ujiunge na kifurushi hiki cha Mikumi Afya.
Kifurushi cha Mikumi Afya ni kifurushi ambacho kinapatikana katika vifurushi vitano vya NHIF, ambacho kifurushi hichi kina jumla ya huduma 766. Huduma hizi 766 zinajumuisha huduma ya kumuona daktari, huduma ya vipimo ambapo ni jumla ya vipimo 172 vinavyopatikana. Vipimo hivyo vinajumuisha vipimo vya maabara, vipimo vya na vipimo vya radiolojia. Katika vipimo vya CT scan na MRI, mfuko unachangia asilimia 30 ya huduma hiyo ambayo mwanachama akienda kupima. Kadhalika katika kifurushi cha Mikumi tuna jumla ya huduma ambazo zinatolewa ni upande wa dawa, ambao dawa zinazopatikana tunalipia dawa zaidi ya 419. Kifurushi hichi pia kinatoa huduma za upasuaji mkubwa na mdogo, jumla ambayo ni 167. Lakini kifurushi hichi pia kinatoa huduma za kuziba meno, huduma za kinywa na meno, ambapo kwenye kinywa na meno tuna kuziba meno, kung'oa na kufanya root canal. Kadhalika katika huduma za Mikumi Afya kuna huduma ya mazoezi tiba ambayo kwa mwanachama anaweza kapata huduma hiyo mara 8 katika mwezi mzima. Huduma hizi pia katika kifurushi cha Mikumi kuna huduma za mpango maalum ambayo ni huduma ya kusafisha damu, dialysis, na huduma za saratani ambazo zinapatikana katika mpango maalum. Kifurushi cha Mikumi pia kinatoa huduma za uzazi na kujifungua kwa mwanachama, ambayo katika huduma hii mwanachama anaweza kupata kumwona daktari, kupata dawa na vipimo, lakini ana huduma za kujifungua. Kadhalika katika kifurushi cha Mikumi tuna huduma za kulazwa. Huduma za kulazwa ambazo zinabeba huduma zote mbili, kulazwa kawaida lakini na kulazwa katika ICU na HDU. Mwanachama wa Mikumi ana wigo mpana wa huduma ikiwa ni pamoja na huduma za mazoezi tiba ambayo wanapata mara 8 kwa mwezi mzima ukilinganisha na vifurushi vingine vya awali ambapo mwanachama alikuwa anapata mara 4 tu kwa mwezi. Kadhalika katika kifurushi hichi cha Mikumi mwanachama anaweza kunufaika na huduma za dharura ambazo anazipata kama vile vifurushi vingine vya awali ambavyo vinavyoelezea. Kadhalika mwanachama wa Mikumi atapata wigo mpana na mkubwa wa huduma za vifaa tiba saidizi ambavyo vitamsaidia katika kipindi anapopata uhitaji wa huduma hiyo.
Je, ni nani anaweza kujisajili na kunufaika na kifurushi hichi cha Mikumi Afya? Ni mtoto mwenye umri wa miaka 0 mpaka 17 ambaye anaweza kuandikishwa na mzazi wake au mlezi wake, na kwa watoto ambao wana umri wa miaka 0 mpaka 17 gharama yao inaanzia 432,000. Lakini kupitia hicho hicho kifurushi cha Mikumi Afya, mtu mzima ambaye ana umri wa miaka 18 anaweza kujiunga yeye peke yake, maana mtu mmoja, lakini pia wanandoa au wanandoa na wategemezi wao wasiozidi 4, lakini pia mzazi mmoja na mtoto mmoja anaweza kujiunga. Mwananchi anayetaka kujiunga na Mikumi Afya atachangia 480,000 kwa mtu aliyezidi umri wa miaka 18 kwa mwaka.
Namna kujiunga na kifurushi chetu cha Mikumi ni mwanachama anaweza kajiunga popote pale alipo kwa kupitia tovuti yetu ya NHIF Self Service. Kadhalika mwanachama huyo kwa wale ambao hawana simu janja anaweza pia kufika katika ofisi zote za NHIF iliyopo karibu naye. Namna kujiunga na mahitaji yake makubwa kwa wanachama wale ambao ni wako chini ya miaka 18 ambao ni watoto mwenye miaka 0 hadi 17 ambaye atasajiliwa kupitia mzazi wake au mlezi. Itachohitajika pale ni namba ya NIDA ya mzazi au mlezi na namba ya cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Vile vile kwa wanachama wale ambao atakuja ambaye ni miaka 18 na kuendelea ambao ni watu wazima, atajiunga kwa kupitia namba yake ya NIDA. Mwanachama ana wigo wa kuongeza wategemezi. Katika kuongeza wategemezi, mwanachama anaweza kuweka mwenza ambao mahitaji ya kumweka mwenza wake, mwanachama atahitajika kuwa na cheti cha ndoa cha mwenza, cheti cha ndoa pamoja na namba ya NIDA ya mwenza wake. Vile vile kwa upande wa wategemezi ambao ni watoto, Mwanachama atahitajika kuwa na cheti cha kuzaliwa kilichosajiliwa na mamlaka ya RITA ambacho kitabeba, tutaona taarifa za mtoto wake na ataweza kusajiliwa. Pamoja na hiyo, atahitajika picha moja passport size ya mtoto kwa ajili ya kuweka katika kitambulisho. Baada ya mwanachama kukamilisha usajili wake, atapokea nambari ya malipo kupitia namba yake ya simu aliyojisajilia. Malipo ya bima ya afya yanaweza kufanyika kwa kupitia namba za simu, kwa kupitia simu, kupitia benki na kupitia mawakala wa huduma za kifedha. Baada ya malipo kukamilika, mwanachama ataanzishiwa polisi yake au sera yake ya huduma ambayo itaanza siku 30 toka pale alipojiunga.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unapenda kukukumbusha kuwa haupokei fedha taslimu katika huduma yoyote inayotolewa na NHIF. Malipo yote yatafanyika kupitia namba maalum ambayo inafahamika kama control number. NHIF tunasema bima bora ya afya kwa kila Mtanzania.
Bima afya kwa wote, jiunge sasa.